Zimamoto SACCOS ni chama cha ushirika kipya, lakini katika kipindi kifupi kimekuwa na mafanikio makubwa ambapo kimeongeza wanachama. Sasa hivi katika kipindi kifupi tangu tuanze tuna takribani ya wanachama zaidi ya 1000 na bado ongezeko la wanachama ni kubwa. Askari wamepata elimu, wameelimishwa juu ya SACCOS, wanazidi kujiunga kwa wingi, na tuna imani ndani ya kipindi kifupi kijacho, basi chama chetu cha Zimamoto SACCOS kitakuwa na idadi kubwa sana ya wanachama na kitakuwa imara. Mpaka sasa huduma zimeshaanza kutolewa na chama cha Zimamoto SACCOS. Askari wanakopa mikopo ya muda mrefu, lakini pia wanakopa mikopo ya muda mfupi, mikopo ya dharura. Kwa hiyo chama hiki kimekuwa ni msaada sana kwa askari, na pia sisi kama Jeshi la Zimamoto tumefurahi kuwa na chama chetu cha Zimamoto SACCOS kwa sababu kimewaepusha askari wetu na maafisa kuingia katika mikopo ambayo inaumiza, mikopo ambayo inaitwa kausha damu. Sasa kwa hilo askari wetu kwa kweli wamejitoa kwenye hiyo mikopo ya kausha damu, na mikopo ya SACCOS ni mizuri na riba pia ni nzuri, lakini pia wanaweza kukopa wakati wowote, na kingine wanajivunia kwamba SACCOS hii ni mali yao wakiwa kama wanachama wa chama hiki cha Zimamoto SACCOS.
Naitwa Elisa Mugisha, ni mwenyekiti wa bodi ya Zimamoto SACCOS. Zimamoto SACCOS Limited ni chama cha akiba na mikopo cha watumishi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hiki ni chama ambacho kinajumuisha watumishi wa Jeshi la Zimamoto au waliokuwa watumishi wa Jeshi la Zimamoto, kwa sababu hata ukistaafu unaruhusiwa kuendelea, hata ukihama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji unaruhusiwa kuendelea. Kwa leo tulikuwa hapa mkoani Arusha tukifanya mkutano wetu mkuu wa sita. Chama chetu hiki bado ni kichanga na tunamshukuru sana Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, yeye ni mlezi wa chama. Kwa hiyo mara nyingi ndio amekuwa akitufadhili kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunafanya mikutano yetu kwa ufanisi mkubwa sana, tunafanya vikao vyetu vya kisheria vya bodi kwa ufadhili wa mlezi. Pia ametupatia ofisi na kadhalika. Lakini kama kauli mbiu inavyosema kwamba wekeza sasa, ushirika ni maisha. Askari wetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na watumishi wengine kwa ujumla wamekuwa wakiwekeza kwenye chama chetu cha akiba na mikopo na wamekuwa wakipata mikopo ya riba nafuu sana. Sisi mkopo wa maendeleo unaweza kupata mpaka milioni 30, lakini kwa riba ya 1% kwa mwezi. Na hata leo watu walitaka tupandishe angalau ifike 1.5, lakini wakasema hapana, hizi pesa ni za kwetu na mlezi wetu yupo, sisi tupate riba ndogo, lakini watu wengi wanufaike kuliko kwenda kwenye mikopo ambayo inawaumiza. Mikopo ya taasisi nyingine za kifedha na taasisi nyingine ambazo ni nje ya taasisi rasmi za kifedha walikuwa wakitoa mikopo ambayo ya kuwaumiza watumishi. Lakini Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kuunda chama chao cha Zimamoto SACCOS tumekuwa tukipata mikopo ya riba nafuu sana. Na mimi nimekuwa mwenyekiti sasa ni kipindi cha pili toka imeanza SACCOS, nilikuwa makamu mwenyekiti wa bodi, sasa ni mwenyekiti wa bodi. Nimeona mabadiliko makubwa sana. Maisha ya watumishi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji yamebadilika kwa sababu wanakopa mikopo ambayo ina riba nafuu sana na kwa masharti nafuu sana. Ukiacha mikopo ile ya muda mrefu ya maendeleo kwamba anataka kujenga, kununua nyumba, kununua kiwanja na kadhalika, kuna mikopo ya elimu, akitaka kujiendeleza kielimu anapata mkopo. Lakini kuna mikopo mingine ni ya dharura. Umepata dharura unaweza ukapata mpaka shilingi milioni 4 na ukarejesha vizuri kwa utaratibu mzuri. Kuna mikopo mingine mingi mingi tu mpaka mkopo wa likizo. Sisi watumishi huwa tunalipwa likizo, na unaweza ukafika muda wako wa likizo, pesa ya likizo haijatoka kwa mwajiri na unatakiwa usafiri. Kwa hiyo unaenda SACCOS wanakupa mkopo wako wa likizo, unasafiri, ukirudi utarejesha vizuri. Kwa hiyo kuna manufaa mengi sana, na mkutano wetu mkuu leo wa sita umeenda kwa amani sana. Watu wameona ukuaji wa chama kinavyoenda kwa kasi, wamefurahi sana, na pongezi nyingi zimemwendea mlezi, kwa sababu kama tungekuwa tunatumia ile faida kidogo tunayoipata kuendesha shughuli za chama, maanake kingekuwa hakikui. Lakini kwa sababu mlezi amekuwa akitoa mchango mkubwa sana kwenye shughuli za chama, kwa hiyo ile faida kidogo tunayoipata tunarudisha mle, tunazidi kukopeshana, kwa hiyo tunapata faida kubwa kwa muda mfupi.